Hii ni Sukatechtz, karibu tena kwa makala nyingine inayohusu teknolojia. Je, unafahamu kwamba unaweza ukaifanya simu yako kuwa desktop robot, yani roboti wa mezani? Simu yako yoyote iwe ni Android au iOS, una uwezo wa kuifanya kuwa desktop robot. This is amazing. Na leo nakwenda kukufahamisha kuhusiana na desktop robot au roboti wa mezani anayejulikana kwa jina la Louie. Nitakufahamisha pia kuhusiana na jinsi gani simu yako ya Android au iOS ina uwezo wa kutumika kama desktop robot. Lakini pia nitakufahamisha kuhusiana pia na mambo ambayo roboti huyu ambaye anaitwa Louie ana uwezo wa kufanya. Na roboti huyu anaitwa Louie baada ya combination kati ya smartphone yako na accessory ambayo kwa pamoja inatengeneza desktop robot ambaye anaitwa Louie. Ikiwa leo ni mara yako ya kwanza kutazama video katika channel hii, basi nikukaribishe sana. Lakini pia ikiwa bado hujasubscribe, nikusihi pia kusubscribe kwa kugusa neno lililoandikwa subscribe, na video zote ambazo tutakazozi upload basi utakuwa na uwezo wa kuziona moja kwa moja. Ni ukweli usiopingika kwamba kwa kutumia simu yako ya smartphone una uwezo wa kufanya mambo mengi sana, na baadhi yetu mambo mengi ambayo tulitakiwa kuyafanya kwa kutumia smartphone zetu hatujafikia kuweza kuyatumia hata zaidi ya 50%. Ni ukweli kwamba simu zetu ambazo tunazitumia za smartphone zina uwezo mkubwa sana, zina uwezo wa kufanya mambo mengi sana. Na moja kati ya mambo ambayo smartphone hizi zinaweza kufanya, ukiacha issue ya mawasiliano, issue ya kuingia kwenye internet na kwenye social media, simu hizi kwa sasa unaweza ukatumia smartphone kutengenezea movie, unaweza ukatumia pia smartphone kwa ajili ya kufanya issue ya photography, lakini pia unaweza kutumia kwa ajili ya kufanya editing, lakini pia zinatumika kwa ajili pia ya kuchezea game na vitu vingine vingi. Ukiachana na matumizi hayo niliyokutajia na matumizi mengine mengi ambayo mengine sijayataja, ni kwamba kwa sasa unaweza kutumia simu yako kama desktop robot au roboti wa mezani, iwe simu yako ni aina ya Android au iwe ni aina ya iOS. Kickstarter wamekuja na accessory ambayo inaipa uwezo simu yako kuwa AI desktop robot au roboti wa mezani ambaye ana uwezo wa kufanya mambo mbalimbali. Roboti huyu ambaye amepewa jina la Louie ana uwezo wa kuishikilia simu yako kwa kutumia nguvu ya sumaku na akaweza kushirikiana na simu yako na kuwa desktop robot ambaye ana uwezo wa kufanya mambo mbalimbali. Kitu kikubwa kuhusiana na roboti huyu ambaye anaitwa Louie ni kwamba kwa asilimia kubwa anategemea nguvu ya ChatGPT, na ChatGPT ni moja ya artificial intelligence ambayo inatumika, na hii inampa uwezo roboti huyu kuweza kujibu maswali ambayo anakuwa ameulizwa. Lakini kitu kingine ni kwamba roboti huyu ana uwezo wa kumtambua mtu kwa kutumia face recognition, lakini ukiachana na uwezo wa kumtambua mtu, pia ana uwezo wa kutambua vitu mbalimbali, lakini pia kuvielezea kwamba hiki ni kitu gani, kinaweza kutumika pia kwa matumizi gani. Hii ndio kazi kubwa ambayo roboti huyu ana. Hiki ni kitu ambacho pia kinategemea artificial intelligence kama ChatGPT ili kumwezesha roboti huyu kuweza kufanya kitu kama hiki. Lakini kitu kingine ni kwamba ikiwa umekaa sehemu au unataka kupiga picha lakini hakuna mtu ambaye anakuwa yupo karibu kwa ajili ya kukusaidia kupiga picha, ni kwamba roboti huyu ambaye anajulikana kwa jina la Louie ana uwezo wa kupiga picha vizuri sana katika engo nzuri, katika focus nzuri, kwa sababu pia anatumia uwezo wa face recognition kwa ajili pia ya kuweza kufanya picha ikae sawa, na anapiga picha vizuri kama ambavyo utapigwa picha na binadamu. Roboti huyu ana uwezo wa kuchaji simu yako kwa kutumia wireless charging. Lakini pia Louie anakuja pia na sensa, na hizi sensa zinatumika kwenye mambo mengi. Moja ya mambo ambayo sensa inakuwa inasaidia ni kwenye issue ya game, lakini pia roboti huyu amekuja na game ambalo unaweza ukacheza kwa kusense, sio lazima uguse au sio lazima ufanye kutouch, lakini just kwa kusense unaweza ukacheza game ukiwa una sense, aidha kwa kusheki kichwa au kwa kusheki mkono, Na hivyo ukawa unacheza game pasipo kutouch, just inakuwa ni kwa njia ya kusense. Lakini pia sense ambayo imekuja pia kwenye roboti huyu ni kwamba inamsaidia roboti huyu anapokuwa kwenye meza asiweze kuanguka chini, na kwa hiyo anapokuwa anafanya movement kwenye meza, anaweza akifika mwisho wa meza pia anakuwa na sense kwamba ni mwisho na hawezi kuendelea mbele. Kwa hiyo inakuwa inamsaidia pia kuepuka issue za kuanguka, lakini pia ni kitu ambacho kitasaidia maisha marefu ya roboti huyu. Ikiwa anaanguka anguka, basi roboti huyu atakuwa ana uwezo wa kuharibika mapema, lakini sensa ambayo anayo inamsaidia asiweze kuanguka. Ataweza kusense kwamba kuna kitu fulani kiko mbele au kuna kitu fulani kiko mbele hakiko sawa, kwa hiyo hataweza kuendelea mbele tena. Asante sana kutazama video hii. Hii ni Sukatechtz. Nikusihi pia kama bado hujasubscribe, unaweza kugusa alama ya kusubscribe ili tuendelee kuwa pamoja katika video zinazokuja. Ningependa pia maoni yako kwenye comment kuhusiana na roboti huyu. Uwe na wakati mwema. Kwa heri kwa sasa.